Kijana mmoja katika kijiji cha Likii huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, amebuni njia ya kutengeneza vikombe vya glasi kutoka kwenye chupa za pombe na soda. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatujuza mengi katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Kijiji cha Likii mjini Nanyuki. Hezekia Gatonye anaelekea katika eneo ambapo yeye hutafuta riziki kila siku. Chumba hiki ndicho afisi yake. Hapa ndipo anaendeleza uvumbuzi wake kwa kutumia chupa hizi anazopata kutoka kwa taka na maeneo ya burudani. Anapofika yeye huanza kwa kuosha chupa hizi ambazo huwa amezikusanya. Kisha anatumia mashine hii kukata chupa. Hapa mshumaa ni lazima, kwani baada ya kupita kwa mashine inapita kwa moto unaosaidia katika kukata chupa bila ya kupoteza umbo lake.
Sasa hiyo react ina break, inavunjika hivi.
Na baada ya kukata chupa, Gatonye anatumia mashine hii ya kusambaza maji kuhakikisha kikombe chake kimepata umbo anayonuia. Kisha anaosha vyema na kupanga tayari kuuza na kwa matumizi yake nyumbani. Hapa tukipata fursa ya kutumia vikombe hivi kunywa maji ya matunda. Safari ambayo alianza baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani.
Za 100 na kuna zingine bado zinaitwa flower vase, hiyo mi huuza 200. Sometimes in a week naweza pata hata 9000. Sometimes hiyo wiki ingine inafuata napata 3000.
Lakini licha ya faida, Gatonye anakumbana na changamoto.
Badala ya kutumia candle, juu candle inachukua wakati mwingi sana kabla ichome glasi ivunjike. Lakini ningekuwa na kifaa kile kinafaa, tuseme kama gas hivi, ile ya kuchoma haraka ndio hiyo chupa ikatike haraka, juu inachukua muda.
Mawaidha yake kwa vijana.
Kazi ni mingi juu hata hii sasa ni kazi, na ni venye tu niliichukulia kwa mkono safi na nikaifanya, na saa hii sasa imenipeleka mbali.
Ama kweli kila chombo na wimbile. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.